Yes, karibu wewe mdau wa Bongo Touch ambaye unaendelea kutufuatilia, unapata kile ambacho unakihitaji. Siku ya leo tumeweza kufunga safari na kuweza kumfata mtu mwenye jina lake mjini, mwenye mambo yake mengi sana, amezungumzwa kwa muda mrefu. Nadhani wasanii wote wanamjua, wanasiasa na watu mbalimbali wanamjua, si mwingine ni Ostaz Juma na Musoma. Nadhani ukilisikia hilo neno utakuwa umefahamu kwenye industry ya mziki amebeba nafasi kubwa sana na natakiwa tumpe heshima yake. Ostaz Juma, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heli.
Alhamdulillah.
Sawa, mimi bwana nilikuwaga na kusikia, leo ni first time. Kwa hiyo nataka tupige story nyingi sana kwa sababu una maswali mengi sana ambayo nataka nikuulize. Nikiwa kama kijana ambaye nimejifunza mengi sana kupitia kwako. Nilikuwa nataka nifahamu kwanza taratibu nzima za Ostaz Juma kuinvest kwenye mziki. Aliangalia kwenye engo gani kwanza before, kwa sababu tunaona uliweka nguvu kubwa sana, uliweka energy kubwa sana kwenye mziki.
Ya, kwanza sisi nafikiri tulikuwa tunaangalia uwezo wa mtu, uwezo wa msanii anavyoimba na kufanya kazi. Mwanzo sisi tulikuwa tunafanya for fun, yani kama mimi nilikuwa nafanya nasaidia vijana ili waweze kupata ajira kutokana na muziki wao. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi ili nipate manufaa kutokana na wasanii. Lakini nilikuwa na ndio maana kama kwa mfano Dogo Janja alipokuwa amefukuzwa kule Tip Top, lakini mimi nikasema huyu si kijana ana kipaji, nikamrudisha, nikamsimamia, nikamfanyia kazi zake vizuri, akawa mzuri, akawa mtamu, watu wakamuona. Ndio mpaka leo Dogo Janja nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Kwa hiyo nafikiri na mimi ningeacha Dogo Janja angepotea. Maana watu wa kule walikuwa wana tabia wakimwacha msanii wanataka apotee. Lakini nikasema ndio mwisho wa msanii kupotea. Dogo Janja akarudi akafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia uwezo wa mtu, kipaji cha mtu.
Okay. Na familia kubwa ilikuwa ni Mtanashati. Nataka nifahamu historia ya Mtanashati. Kwa nini uliamua kuita familia yako ya Mtanashati? Kwa nini usiite kama watu wengine Konde Gang, Wasafi na ukaamua kuita Mtanashati?
Mtanashati ni jina zuri kutokana na mtu mwenyewe, na Mtanashati mpaka leo bado ipo. Si kwamba imekufa, Mtanashati ipo, na Mtanashati ni mimi mwenyewe. Hakuna Mtanashati za Tanzania zaidi ya mimi mwenyewe. Mimi ndo Mtanashati. Utanashati ni angalia jinsi nilivyo, maisha yangu ninavyoishi, usafi, ustaarabu nilikuwa nao. Yaani ule utanashati wote ninao mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndo nasema mimi ni mtanashati. Yeah. Kwa hiyo ndo maana nikasema na hata Alichoki zamani pia wakina Alichoki walikuwa wakiimba Mtanashati, Ustaz Juma mtoto mtanashati, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mtanashati niliita kwa sababu ya mimi mwenyewe, si kwamba kuna watu ni watanashati tofauti na mimi, ni mimi mwenyewe mtanashati.
Sawa. Tunataka tufahamu pia, tunajua una experience kubwa sana kwenye kusimamia na kumanage kazi za wasanii. Kuna magumu mangapi ambayo Ostaz Juma anayajua ukiachana na kutaka kupata kipato? Wengine wanafanya kile ambacho ulichokuwa unakifanya ili wapate pesa, wewe ulikuwa unasema nafanya kwa sababu ya kusaidia. Magumu gani ambayo ulikuwa unakutana nayo, kwa sababu umefanya kazi na wakubwa wengi? Marehemu Shalo, wewe ndio ulimweka kwenye level nzuri kabisa. Tunaamini mpaka leo hii Shalo angekuwa ni katika A list ya wasanii wakubwa Tanzania, lakini ametangulia mbele zake, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Lakini Ostaz Juma wewe ndio ulimtambulisha kwenye ramani ya muziki. Magumu yapi ambayo ulikuwa unakutana nayo kipindi ambacho unasimamisha hizi Legos za wasanii wakubwa kama wakina Shalo?
Magumu nilikuwa nikikutana nayo ni baadhi ya wasanii wasiokuwa na adabu. Marehemu Shalo amekufa, alikuwa na adabu sana. Sijawahi kupata msanii mwenye adabu na mwenye heshima kama marehemu Shalo Milionea. Alikuwa msanii alikuwa akinirespect sana, akiheshimu na akijali kile ninachokifanya. Kwa sababu akifahamu ya kwamba anatumia pesa. Pesa ambazo natakiwa nitumie mimi na familia yangu, mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu, lakini kwa nikizitoa kuinvest kwake. Kwa hiyo Shalo Milionea kusema kweli ndio maana ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amsamehe huko aliko na amkubalie. Alikuwa na adabu sana. Lakini magumu ndio nikutana nayo ni baadhi ya wasanii ambao hawana nidhamu. Wasanii walikuwa wanakuja kutafuta umaarufu, alafu umaarufu wao waufanyie vibaya. Kama Suma Mnazaleti ni msanii ambaye, yani katika wasanii ambao nimewahi kupata wasiokuwa na nidhamu ni Suma Mnazaleti. Na ndio maana toka nimemwacha mimi ndio nilimwacha Suma Mnazaleti. Baada ya kumwacha hajawahi kupata management ya aina yoyote kutokana na ugumu wa tabia yake. Kwa sababu Suma ana kipaji lakini hajijui na hajitambui kwamba kipaji hiki anatakiwa niende nacho vipi. Anapenda sana sifa, anapenda yani kuonekana yeye ni msanii mara fulani. Umeona? Baada atumie juhudi nyingi kufanya kazi nzuri afike mbali. Kwa hiyo wasanii wasiokuwa na nidhamu ndio changamoto niliyokuwa nikutana nayo.
Na sidhani kama Suma atakuja kupata management akakaa katulia, labda afanye biashara sasa hivi, muziki aachane nao. Kwa sababu ni msanii ambaye hana adabu. Na nimeshaona baadhi ya nani interview zake anafanya fanya, huwa anatamani sana afanye atrend kutumia bifu ama jina la mtu fulani. Kwa hiyo ni msanii ambaye hana adabu. Yaani baadhi ya wasanii wasiokuwa na adabu ndio nimekutana nao changamoto hizo kama hizo.
Yeah, hapo hapo Ustaz Juma, na umemzungumzia Suma Mnazaleti, moja ya collab kubwa ambayo ilifanya kwenye Mtanashati ni Chukua Time ambayo ulisimamia wewe, ambayo alifanya na OMMY Dimpozi. Bonge la ngoma, bonge la video, ngoma ilienda Afrika nzima, watu walikuwa wanaijua Chukua Time, Suma Mnazaleti featuring OMMY Dimpozi. Kipindi kile Ommy ndo alikuwa moto sana. Nataka nifahamu kidogo historia yako, najua umeshakaa na hao watu sana. OMMY Dimpozi ilikuwaje kufanya naye kazi na kumweka kwenye ile ngoma ya Suma Mnazaleti?
Unajua mimi ni na jina toka muda mrefu. OMMY Dimpozi alikuwa hataki kufanya kazi na Suma, alikuwa hataki. Lakini baada ya Suma akanifuata, bwana bonge la OMMY Dimpozi maka na kuheshimu na nini, mimi nikampigia Ommy. Baada ya kumpigia simu akasikia mimi, mzazi vipi, fresh poa, basi poa, hamna neno, hamna neno. Ndio akafanya ile ngoma. Umeona? Ndio hiyo Chukua Time ika OMMY Dimpozi akamefanya ile nyimbo. Lakini nafikiri kwa mambo yote mpaka studio, video, kila kitu nisimamia mimi. Kwa hiyo kuwa na management ni kumrahisishia msanii kufika mbali. Kila kitu kinachotakikana kipatikane. Anataka collab na msanii fulani apate. Location mara fulani mpaka mavazi. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana kusimamia muziki kusema kweli. Ndio maana hata baadhi ya manager kama kina Chief Kiumbe. Chief Kiumbe pia amesimamia wasanii wengi sana. Lakini ameacha pia kwa sababu kutokana na utovu wa adabu wasanii. Wasanii ni wachache wa shukrani. Hawajui kama huyu alikuwa akitumia pesa. Yaani unakuta msanii unatumia mamilioni ya pesa kumsimamia, bado anataka atumie yeye jina lako kukutokana ili atrend. Hajui kama wewe umetumia pesa, wewe umetumia pesa kumtambulisha ajulikane. Sasa ule kujulikana kwake yeye anaona anataka maintain kukutukana wewe na kuzungumza vibaya kwenye mitandao ili aendelee kutrend. Ni utovu wa adabu, na ndio na mimi nataka niwaambie watangazaji na watu wa media. Ukishaona kama msanii huyu ametolewa na mtu fulani, alafu anataka atumie kutrend kutumia msanii, wanaja waachane naye. Vitu kama hivyo.
Okay. Ustazi, hapo hapo najua sasa hivi unamuona kijana wako Ommy.
Ommy Dimpoz.
OMMY Dimpozi, yeah, anafanya makubwa sana. Naamini una nguvu yako pia.
Baraka zetu.
Una baraka zako pia kwenye mchango wa OMMY Dimpozi kuweza kuwa pale. Nataka nifahamu kidogo ukaribu wako wewe na OMMY Dimpozi sasa hivi, na unazungumza naye kama kijana wako, kama kumpa ushauri kwenye kazi zake, na pia anaheshimu kile ambacho Ostaz Juma alikifanya way back.
Ya OMMY Dimpozi ni msanii ambaye mtiifu sana. OMMY Dimpozi ni msanii mtiifu na anapenda sana ushauri. Na OMMY Dimpozi angekuwa asikilize ushauri wa watu asingekuwa hapo mpaka hivi sasa. Nachoshukuru Mungu kwa Mungu ni hicho kwamba OMMY Dimpozi ni msanii ambaye alafu ni mcha Mungu. Kitu kingine ni mcha Mungu, anaswali sana. Mtu akimwona anaona kama mchekeshaji, lakini mtu ni kijana mstaarabu sana. Na hilo nazidi kumwombea kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka ampe. Kwa hiyo OMMY Dimpozi kufika hapo ni ushauri wetu na juhudi zetu na utiifu wake na kufuata ushauri wa watu ambao wamemtangulia.
Sawa, moja ya kijana ambaye nadhani alitupa historia yake ndefu kidogo kwenye mziki ni PNC. Na naweza nikasema PNC pia alifanya kazi na Dogo Janja kipindi ambacho wako chini yako, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Lakini hivi sasa hivi tumemwona kama hayupo tena kwenye game. Watu wanajiuliza PNC mbona anaimba vizuri, kipindi huko Mtanashati Magoma alikuwa anaenda sana na vitu vinginevyo. Lakini pindi ulivyokuwa umemwacha tu kumekuwa kama kuna mtihani ambao yeye kila akijitahidi kurudi amekuwa shida kidogo. Una kitu gani cha kutuambia? Kuna nini kinaendelea kwa PNC?
Utovu wa adabu ule ule nilosema toka mwanzo. PNC watu wengi hawajui kilichotokea kati ya mimi na PNC. Na mimi sija kufunguka hili jambo, sija kuzungumza sana watu wakalielewa. Sisi ni binadamu, umenifahamu? Unapomsimamia msanii, msanii anategemea pesa ndio asonge mbele. Umenifahamu? Kuna siku mimi nilikuwa nimesafiri nimeenda Nairobi. Umeona, nilipokuwa nimeenda Nairobi nimekaa kama miezi miwili mitatu. Wakila pesa wako huko, kuna baadhi ya kazi zao zikawa ziende vizuri. Kwa sababu mimi niko safari. Sasa kuna mambo ya kukaa sawa hapa. Sasa PNC akaona, ngoja niende zangu wapi? Niende zangu sijui kuna kundi gani huko Kigamboni, akaenda kujiunga huko.
Bila mimi kuniambia chochote kile, yani kajiunga kwenye kundi jingine bila taarifa. Kaondoka bila kuniaga. PNC aliondoka Mtanashati, kaenda Kigamboni kwenye kundi gani hata sikumbuki. Aka anafanya interview, mimi niko nimejiunga kundi fulani. Mimi nafanya mziki, boss naye anafanya mziki. Sasa nani atakayemsimamia mwenzake? Na wakati kipindi hicho niliimbaga nyimbo moja na Mr Blue Hip Hop. Na chanzo na sababu ya kupelekea kwa mimi kuimba nyimbo na Mr Blue, tena nilichana mie. Mr Blue alifanya kipindi katika cha Mikasi kwa Salama. Akaulizwa swali, vipi ukisimamiwa na Ustaz Juma Msoma? Yani Mr Blue akajibu kwamba siwezi kusimamiwa na mtu asiyejua mziki. Yani kana kwamba mimi sijui mziki. Kwa mimi ndo nikaingia studio bila kumwambia, nikaingiza mistari, nikachana. Baada ya kuchana, kwa sasa kama tunamtaka Mr Blue. Mr Blue alikuwa na safari kwenda Kampala, alikuwa na show. Nikafanya nifanyavyo kwa uwezo wangu mimi mpaka Mr Blue akafika. Umeona? Yaani kwanza kumfikisha Mr Blue studio ni kumuonyesha kama mimi na uwezo na naweza. Akafika akaingiza chorus. Sasa nyimbo hiyo ilivyotoka ndio Mr PNC akasema mimi nafanya muziki, boss naye anafanya muziki, nani atamsimamia mwenzake? Ah, mimi sikujibu chochote kile. Akakaa kule. Nimerudi Tanzania, mambo yangu yameenda sawa. PNC nilikuwa najenga nyumba yangu ya gorofa, lakini kipindi kile niko na kila PNC nilikuwa nimemwaga slab ya juu, sijapandisha gorofa. Kwa hiyo nikaachana nao. Zile pesa ambazo nilikuwa nawatumia wao na invest kwao, nikapandisha gorofa langu. Kwa hiyo PNC akapata story yao, Ustaz Juma gorofa yake imesimama, kaweka vioo, kanunua magari, kaandika Mtanashati zile magari za kubeba mizigo. PNC akarudi, alivyoona bosi karudi yuko vizuri, anarudi kuja kuomba msamaha. Sasa alikuwepo mdogo wangu ndio akampiga picha ile ya kupiga magoti. Hivi kwa story hii niliyoitoa mimi kwamba nimemsimamia msanii kwa gharama kubwa, labda ameona mambo hayajaenda sawa, labda kama wiki ameona kila anachotaka hakuna, akaenda sehemu nyingine bila kuniaga, hata kukaa na mimi, anaenda kuongea shit. Mambo yamekuwa mazuri, harudi. Ni nini utakachokifanya? Sasa baada ile skendo kutokea kwamba amepiga magoti, baada ya hapo bado mimi niliendelea kumsamehe PNC, nikatoa na pesa kipindi hicho kwa kurekodi nyimbo ilikuwa ni kwa mazuri 300,000. Nikatoa 300,000 kaenda karekodi nyimbo, nikampa PNC. Nikampa na idea, maana mimi nilikuwa bingwa wa idea. Sina makosa, akaimba nyimbo kama sina makosa sijui nini nini, yani nyimbo ya Mtanashati vizuri. Akaimba vizuri, nimelipia mimi studio. Nimelipia mimi hiyo nyimbo. Kwa hiyo nikampa pesa akafanye shopping, afanye video. Sasa nikamtumia ile nyimbo DJ Choka. Nikamtumia baadhi ya watu itoke. Sasa ndio ile vuguvugu la kupiga magoti. Sasa sijui PNC nani alimdanganya, oh sijui nini hii story imetoka, bado unaonekana kuna Ustaz Juma Msoma, watu wataona kama kumbe nyinyi mko mnatujaja. Nikasema kumbe PNC akaenda studio akatoa zile logo zangu zile Mtanashati, Ustaz Juma Msoma studio akatoa. Baada ya kutoa nikasema basi kuanzia leo mimi na PNC basi, ndio mpaka leo. Ndio maana PNC mpaka leo anahangaika. Nilikuwa nishamsamehe, nishampa na pesa, ingia studio, kachukue nguo, njoo ufanye video, nishalipia video. Maana kila kitu mimi nilikuwa nikisimamia. Promotion, yani PNC yeye alikuwa anatakiwa atulie tu. Kwamba hata ingekuwa ni nini ngome ingepigwa mjini maadamu mimi ndio Ustaz Juma Msoma. Lakini ujinga tu kadanganywa huko mpaka leo ndio sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi PNC kurudi naye ni kazi. Ashanipigia simu sana, bosi, bosi wewe ndugu yangu hakuna. Mimi na tumeongea naye vizuri na nini, lakini huwa mimi siongei sana. Kwa wasanii siongei sana.
Unawajua.
Nawajua.
Sawa. Ukaribu wako na Harmonize, kwa sababu mimi nimeanza kukufuatilia muda mrefu sana na still naona vile ambavyo unamshauri, unapambania pia kuona kwamba Harmonize anafanya mziki mzuri na anafika level nzuri. Ukaribu wako na Harmonize ulianzia wapi?
Ukaribu wangu na Harmonize ni muda mrefu na ni marafiki, sio karibu tu, ni marafiki tunaoheshimiana na tunawasiliana sana. Umeona eh? Kwa hiyo namba ile simu. Umeona eh? Kwa sasa Harmonize ni pia ni msanii mwenye adabu, mwenye heshima. Hata leo kanitumia message leo hii, rafiki ndo nataka nikuonyeshe. Ananiambia Ramadhan Karim. Umeona eh? Kwa hiyo urafiki wetu hii hapa. Umeona?
Hebu tushare nao Tanzania.
Ramadhan Karim.
Bwana, masaa machache tu leo ya Ramadhani Karim, mzee wetu, yaani kamwandika kabisa mzee kwa heshima.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Kwa hiyo sasa kitu ninachotaka kufahamu ya kwamba kuwafahamisha Tanzania kwamba Harmonize ni msanii mzuri, ni msanii anayeimba, ni msanii anayeandika, ni msanii ambaye Anafanya makubwa na anataka mimi nawaambia atakayebadilisha mziki wa Bongo Flava Tanzania ni Harmonize, hakuna mwingine. Harmonize ndio msanii wa pekee atakayeleta makubwa katika mziki wa Bongo Flava, hakuna zaidi ya Harmonize. Umesikia? Akamwambia kwamba tuweke pembeni nini? Beef, tufanye mziki. Sasa watu walimuelewa vibaya Harmonize kwamba Harmonize amesema tuweke hataki beef na mtu awe amna. Harmonize sasa hivi atashindana na nani? Harmonize hana kushindana naye, ila watu ndo wanataka washindane na Harmonize. Huyu ndo anaitwa Harmonize. Harmonize. Huyu ndo Harmonize. Harmonize hakuna zaidi ya Harmonize brother. Nakwambia kweli ya.
Hakuna kabisa.
Hakuna. East Africa ni Harmonize. Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize. Hakuna, ndio maana jamaa yule alipigwa, alivyopigwa ngeta yule Dynamo, mshipa wa hapo ulimsimama. Hapa hivi mshipa ulimsimama. Akawa anamuita, anatetemeka, jicho limemkodoka, limemtoka. Umeona? Huyo ndio Harmonize bwana. Hakuna zaidi ya Harmonize.
Lakini kwa hii piece ambayo imetokea kwako Ustaz Juma, una comment gani la kumalizia?
Comment ipi sasa na wakati kila kitu kinajulikana? Hakuna kisichojulikana. Jamaa aliwahi kumuomba mkono. Mbona Harmonize alipoomba mkono mwanzo hakutoa mkono? Hakutoa mkono maana ilikuwa si wakati wake mwafaka. Lakini sasa hivi sasa alimwambia unataka mkono? Haya, huu hapa. Sasa huu mkono alioutoa juzi Harmonize ni mkono ule alioutaka Dynamo kwamba lete mkono tushindane. Harmonize yuko tayari kwa mashindano.
Kwa hiyo pale kamuonyesha kwamba yuko
Yuko tayari. Harmonize yuko tayari. Sio kwamba ati amemaliza beef. Harmonize anachotaka ni mziki wa Tanzania usonge mbele jamani. Hakuna kingine. Msifikiri mnavyofikiria nyie. Harmonize katoa mkono ule ulioutaka, sasa huu ndio wakati wake mwafaka. Maana Harmonize hana ushindana na mtu, wao ndo anashindana naye. Harmonize tajiri, ana pesa, ana kila kitu. Anamuogopa nani? Yeah.
Mimi nashukuru kwa time yako Ustaz Juma.
No problem. Karibu sana.
Sawa, nenda kafanye ndugu yangu.
Kwa staili hii utakuwa unasubiri kila interview nitakuwa naanza mimi, wewe unamaliza.
Sawa sawa sawa. Nenda basi kafanye.
Sasa hapo ushafanya dakika 24, tumesema dakika 8.